أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام أتمان أكملان على البشير النذير وسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله رب العالمين أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla, jana tulizungumza tukaona kwa kifupi kabisa kwamba nadharia ya nini ianze kati ya haki, justice, ama right na peace. Tukasema kuna nadharia mbili kubwa, wanaosema haki inaanza ili peace ya last long peace prevail, na nadharia ya pili inasema ikiwa kuna machafuko, ya kwanza kuanza ni amani, alafu watu ndio watapata haki zao. Yaani huwezi ku exercise justice wakati kuna chaos. Alafu nika draw conclusion kwamba zote zinategemeana, na nikakoti nukuu mbalimbali kutoka kwenye Quran, na kuna mahali imeanza justice, kuna mahali imeanza peace. Nikakoti quotations za dini mbalimbali, Christianity inasema haki na justice ziende pamoja. Buddha nao kuna mahali wametanguliza amani, kuna mahali hivyo. Tukamaliza tukasema ni vizuri watu wafanye conciliation, na kama watataka watu wafanye conciliation basi mfanye. Sasa kutaka kuonesha kati ya haki na justice kwenye Qur'ani, ipi imetajwa muda mrefu na ipi imetajwa kwa wingi, unakuja kugundua kwamba kwenye Qur'an amani imetajwa sehemu nyingi sana kuliko hata hiyo justice. Kwa mfano, neno lenyewe kwanza peace limetokana na root word. Kuna salamun, kuna silmun, kuna silman, kuna salaman, kuna taslim, kuna salamu na kuna sulhu. Hata neno sulhu ambao ni reconciliation, asili yake inaleta amani, yani inakuwa kwenye ruti, imeingizwa kwenye ruti ya amani vile vile. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemention, Allah send or mention peace, amesema katika sura ya 6 aya 54, salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma, amani iwe juu yenu, Mola wenu amejiandikia katika nafsi yake rehma, yani yeye mwenyewe amejiandikia rehma kwa nafsi yake. Sasa unaona rehma, amani si maswala kwamba tunazungumza amani eti kuna watu wametutuma. Mungu mwenyewe amejiandikia yeye mwenyewe kwamba ni amani kwenye nafsi yake. Peace be upon you, your Lord has decreed mercy upon himself. Kwa hiyo ndio nilikuwa nasema hatuongei masuala, ukiongea amani unaonekana kama vile umetumwa hivi ama ni uchawa fulani. Hapana, hizi aya zimeshika miaka gani? Hata hatujawahi kuzaliwa wala hatujui kama tutakuja kuzaliwa. Aya sura 19 aya 15 inasema salamun alayhi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya. Hii imekuja kwa mitume mbalimbali na Isa akiwepo pia. Inasema na amani iwe juu yake siku aliozaliwa na siku atakapokufa na siku atakapofufuliwa. Yaani ni amani tukiwa umezaliwa, unaishi uko katika amani, umekufa uko katika amani, siku ya kufufuliwa, day of resurrection. And peace be upon him the day he was born and the day he dies and the day he rise alive or resurrected. Unaona? Hii aya pia imetumika kwa Isa, dhalika Isa ibn Maryam qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun, pia imetumika kwa Isa. Sura pia 19 aya 33 Mwenyezi Mungu anasema salam wassalamu ala yauma uliltu wa yauma amutu wa yauma ubhathu hayya. Pia zimetumika kwa kina Yahya, kina Zakaria, zote zimekuja. And peace be on me the day I was born and the day I die and the day I will be raised alive. Na amani iwe juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakapokufa na siku nitakapofufuliwa hai. Sura 37 aya 79, salamun ala nuhin fil alamin.
Amani iwe kwa Nuhu katika walimwengu wote. Peace be upon Noah among all the worlds. Aya 37 tena aya 109, salamun ala Ibrahim. Yani salamu imetumika kwa mitume wengi. Peace be upon Abraham, amani iwe juu ya Ibrahim. 37 tena aya 120, salamun ala Musa wa Harun. Mungu ametaka amani juu ya Musa na Harun. Peace be upon Moses and Aaron. Ehe. 37 130, salamu ala Ilyasin, peace be upon Elias. Elisha, ama Elia, kitu kama hicho. Kiswahili amani iwe juu ya Elias. Ehe, 37 181, salamu ala almursalin, and peace be upon the messengers, na amani iwe juu ya mitume wote. Ametaja specific mitume wapate amani, kisha ametaja mitume wote kwa ujumla, amani iwe juu yao. 16:32, salamun alaikum udkhulul jannata. Surati Zumar hiyo. Peace be upon you, enter the paradise. Amani juu yenu, ingieni peponi. Katika surati Zumar anasema salamun alaikum tibtum, amani iwe juu yenu nyiwe wazuri. Tibtum fadkhuluha khalidin, ingieni huko motoni peponi mkae milele. 13:24, salamun alaikum bima sabartum, peace be upon you for what you have patiently endured, amani iwe juu yenu kwa mliostahimili, mlikuwa mkiyasubiri. 36:58, salamun qawlan min rabbi rahim, surati Yasin, peace a word from the merciful Lord. Amani ni neno litokalo kwa Mola mwenye rehema. Kwa hiyo neno amani yenyewe inatoka kwa Mungu na Mungu amejiandikia kwenye nafsi yake amani. Sasa wewe na mimi ni nani tusi campaign for amani? Ala 59:91, assalamu laka min ashabil yamin, then peace for you from the companion of the right. Ashabul yamin, watu wema, watu wa kuumeni. Amani kwako kutoka kwa watu wa mkono wa kuume. Kwa maana mkono wa kuume ni symbolism ya watu wema na kushoto ni symbolism ya watu wabaya. Wayalqauna fiha tahiyatun wa salaman, they will be greeted therein with the greetings and peace, na humu watasalimiwa kwa salamu, salamu za amani. Wapi? Peponi, in the paradise. Salamu itakuwa huko, maamkizi ni ya amani. Verses zingine ambazo zina command peace and non-aggression and reconciliation, zinakataa mtu kufanya mabaya na kufanya suluhu. Sura ya pili 208, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, tulishaisema jana. Wa in janahu lisalmi fajna laha, hii naye tulishaisoma, na kama watataka kuwaelekea suluhu fanyeni suluhu. Fa aslihu bainahuma, make peace between them. Wa in taifatani min almu'minina iqtatalu, ikiwa makundi mawili ya Waislamu wanapigana, fa aslihu bainahuma, suluhu kwa maana ya amani, fanyeni suluhu, fanyeni patanisheni, yani ndo amani yenyewe. Fa aslihu bainahuma, wapatanisheni ya mapote mawili. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, kundi moja likakataa kupatanisha dhidi ya lingine, faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah, lipigwe lile ambalo lakataa mpaka lirudi kwenye njia ya Mungu. Fa in faat, na likirudi, fa aslihu bilqist inna Allah yuhibbul muqsitin, wasulisheni kwa usawa, kwa uadilifu, kwa justice. Mwenyezi Mungu anapenda wanaofanya justice. Basi badilisheni, leteni amani baina yao. Fa aslihu baina akhwaykum, tena so make peace between your brothers. Waislamu wakigombana ndugu kwa ndugu wasuluhishwe, waungeni udugu kati yao. Wa in tanaza'tum fa in i'tazalukum wa alqaw ilaykum salam, if they withdraw and offer you peace. Mkiwa mnapigana vita alafu kundi moja likasimamisha likasema hatutaki kuendelea, tunataka amani, mnatakiwa mwape amani. Wakijitenga nanyi na wakakuleteeni amani, au ikiwa nyinyi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu hawataki kufuata uongozi wenu, lakini wanataka kuishi kwa amani, unawapa amani. In tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, that be kind and just to them, fanya uadilifu na kuwa mtu wa sawa Na kwamba mwatendee wema na uadilifu wasiowapigeni. Hii ni sura ya 60 aya ya 8. 4:35, in yurida islaha yuwaffiq llaha bainahuma, kama watataka reconciliation, wapatanishi, Allah will cause it. Wakitaka suluhu Allah atawezesha wayapatanishi. Kwa hiyo sisi tukitaka saizi, rais anataka suluhu, mkitaka Mungu atawezesha ile suluhu kupatikana. Au islaha baina nas, au fanyeni reconciliation between people, aya 4:114. Fattaqullah wa aslihu dhata bainikum, mcheni Mwenyezi Mungu na leteni amani baina yenu. So fear Allah and make peace among yourselves. Aya 42:40, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, na anayesamehe na akafanya suluhu ujira wake huko kwa Allah. Kwa hiyo mambo ya kuleta amani, malipo yetu tunataka kwa Mungu, hatutaki kwa watu. Whoever forgives and make peace, his reward is with Allah. Wewe unavyoleta suluhisho ya watu wanaopigana, wanaouana, wakapatana, Mungu anasema malipo yako wewe yako kwangu. Kwa hiyo sisi tunataka malipo kwa Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu nyinyi malipo wala shukurani. Verses zingine za describe paradise and place of peace. Watahiyatuhum fiha salam, peponi, aya sura ya 10 aya ya 10. Maamkizi ya humo kwenye paradise ni salam. Salam yao humo itakuwa amani. Their greeting the rain will be peace. 15:46, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni humo kwa amani mkiwa salama. Enter in peace and secured. Illa salama. Kuna ile aya inaendelea inasema salama salama, only peace, except huko mtakuwa ni amani. 19:62, 36:55 mpaka 58, salamun qawla min rabbir rahim. Amani neno kutoka kwa Mola mwenye rehema. Hizi zote zinarudia. Illa qila salaman, tahiyatuhum fiha salaman, yudkhilu man yasha fi rahmati, na atawaingiza watakao katika rehema yake, yani amani. He admits whom he wills into his mercy. Salamun hiya hatta matla alfajr, peace until rising of the dawn, amani mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Unaona, other verses zingine naye fahayu biahsan minha au rudduha wa idha huyikum bitahiyatin fahayu biahsana minha au rudduha. Mtu anakuambia salamu alaikum, anambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umerudisha nini? Na wewe kwako amani na masi ya Mwenyezi Mungu juu yako na bounty zake na baraka. Ndio hii aya. Mnaposalimiwa basi rudisheni kwa salamu iliyokuwa bora kama hiyo ama bora zaidi. Mtu akikwambia salamu alaikum ana thawabu 10. Yule anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi uturudisheni iliyo bora au iliyo sawa. Fasallimu ala anfusikum, greet one another with peace. Toeni salamu za amani mnapoingia majumbani mwenu. Hata Uislamu unafundisha mpaka unaporudi nyumbani, unaingia nyumbani unatakiwa utoe salamu, kwa sababu kuna malaika, kuna viumbe wengine ambao wewe huwaoni, kuna majini ambao ni Waislamu ambao wako kivyao. Kwa hiyo wanasema salamu, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam, their greeting the day they meet will be peace. Salam yao siku watakapomkuta zitakuwa ni amani, siku hiyo wanakutana na Mwenyezi Mungu au Uislamu kwa Uislamu. Yeah. Mwenyezi Mungu anasema Allahu yahdi ila subula salam, Mungu anawaita watu katika njia ya amani. Lahum daru salam, for them is the home of peace, wao wana nyumba ya amani. 16:27. Wallahu yad'u ila dari salam, na Allah anaita watu kwenda kwenye nyumba ya amani. Hiyo ni 10:25. Sasa hizi aya zote zi emphasize amani kwenye Qur'ani na chache zionyeshe right, alafu kisha wewe uchukue right peke yake uache hizi amani, kweli utakuwa uko sawa. Sasa hii mada mpaka hapa Tumeshaimaliza kwamba amani imetajwa sana kwenye Qur'ani kuliko hata hiyo right ama justice. Na tulisema jana conclusion zinategemeana, lakini kwenye Qur'an tukiangalia amani imekuja kwa wingi. Kwa hiyo sisi Waislamu tunavyo kampeni amani haina maana tunatumwa ama tunaogopa ama hatuogopi mtu wala hatujatumwa na mtu. Ni wajibu wetu kufikisha hizi message. Na laiti wasiokuwa Waislamu wangekuwa wamezisoma hizi aya zote wakaziona katika hizi sura mbalimbali, hayo maneno wasingeongea, maneno ya uchawa, si uchawa, umetumwa, si umepewa hela. Hakuna mtu anatupa pesa. Kwa hiyo mimi nasema mpaka hapa nimefunga mlango wa amani na justice. Nataka niingie kuongelea kitu kingine, kwamba hao wanaotaka kutuvurugia amani yetu wanaleta mitazamo ya kutaka kuonesha kwamba mfano Kenya wana uhuru, wana freedom, wana demokrasia na Tanzania tuwe hivyo hivyo. Ndio mimi nataka kuambia kwamba msisahau kwamba sisi na Kenya na Uganda ni watu wa East African, lakini tukumbuke sheria ambazo zinatuongoza zinatofautiana. Hatuna twins law kati ya Kenya na Tanzania, sheria zetu hazifanani. Sasa usidanganywe wewe unaoingia kwenye maandamano kwamba sisi Kenya tunafanya hivi, mbona nyinyi hamfanyi? Swala ni kwamba nyie kwenu kufanya hivyo kwa katiba yenu mko sawa, sisi kwetu kufanya kitu fulani kwa katiba yetu hatuko sawa. Sasa usitulazimishe tufanye vitu ambavyo kwetu sisi si sheria. Kama kwenu nyie mkichukua mawe unampiga rais anacheka anaendelea, sisi kwetu ukimpiga rais unafungwa. Na ndio maana nataka nizungumze mada inayofuata hapa kwenye hii subsection ya hii ni kwamba kuna kitu tunazungumza, kuna kitu inaitwa ethics na morality. Masuala ya ethics na morality tunasema haya mambo hayako, kuna aina za ethics, what is right, what is wrong, what is good, what is bad. Inagawanyika sehemu tatu au nne. Ziko aina nyingi za types of ethics ama morality, lakini mimi nataka kuzungumza tatu tu zinatosha. Kuna ethical relativity, ethical universality and ethical absolutism. Kwamba unaweza ukafanya jambo fulani Tanzania ukawa wewe uko katika haki katika hilo jambo, yani jambo hilo ulilofanya ni zuri au Watanzania wanaliona ni baya, lakini jambo lile lile ukienda Kenya, sisi tunaliona ni baya, Kenya likawa zuri, au Kenya wanaliona zuri likaja kwetu likawa ni baya. Ndio maana tunasema wao Kenya kuinterfere mambo ya internal affairs wanakosea, kwa sababu katika hizi ethics kuna ethical relativity, yani what is right and wrong and good and bad according to a specific nation, state or community or religion or belief. Na kuna zile ambazo ni ethical universality, kuua inakatazwa, kuiba inakatazwa kila mahali across all sociocultural background. Sasa msitulazimishe kwamba tufanane sheria Kenya na Tanzania. Alafu na kingine cha kusema, wanasema lazima katiba ibadilishwe. Kwani katiba unaweza kubadilisha katiba ndani ya siku 3, 5, 10 bila watu wasomi kukaa? Kwa sababu unapobadilisha kipengele kinaweza kikaaffect kipengele kingine ambao ni kizuri pia. Unaweza ukasema unatoa hii unaweka hii, hiyo unachokiweka kimeaffect kitu kingine kule mbele ama nyuma. Kwa hiyo si maswala tu tunataka constitution mpya, no reform no election. Na hao wanaongea hayo maneno, cha kushangaza ni wasomi wa sheria wazuri kuliko hata sisi, lakini wanaongea hayo maneno. Utabadilisha sheria ndani ya wiki moja, sheria nzima utabadilisha ndani ya wiki moja ama siku 2 au 3. Sasa utakuja kuona kwamba wanatumia kivuli cha haki, lakini si kweli. Kwa mfano, nilikuwa nataka niongee hapa, tuone hizi quotation wanazozungumza, definition ya morality. Kwa nini nazungumza hizi point? Kwa nini nazungumza morality? Kwa sababu haya mambo ya right, usawa, haki, kosa, uzuri, ubaya zinatoka kwenye somo la morality na ethics. Kwa sababu scholars wanatofautiana, kuna waona ethics and morality can be used interchangeably, na wengine wanaona morality ni kando na ethics ni kando, lakini twende hivyo hivyo tutaona. Anasema definition ya morality ni nini? Morality refer to the principles Morality ina maana ya kanuni, values and rules, yale mambo ambayo community inaona ni nzuri, zina maana na zile rules, kanuni ama sheria that individual or society use, mtu binafsi ama jamii wanatumia to distinguish right from wrong, ambao wanazitumia zile values na rules, sheria na kanuni wanazozitumia kutofautisha kati ya right from wrong, kitu ya sawa nzuri, right ambayo ni sawa na wrong na makosa, good from bad, kitu ambayo ni nzuri na mbaya, and just from unjustice behavior, na kitu ambayo si haki na ile ambayo ni haki. Key points anasema morality is often personal or cultural. Morality ina focus sana na mtu binafsi ama culture, mila za watu ama tamaduni za watu, kwamba watu fulani kitu fulani kwao ni kibaya, tamaduni fulani wao nguruwe ni mbaya, pombe ni mbaya. Tamaduni ile pombe ni kitu kizuri, nguruwe ni kitu kizuri. Unaona? Haya, it may come from religion. Hii morality inaweza ikawa asili yake imetokana na religion, dini, culture, mila, society, jamii, tradition, tamaduni or personal beliefs ama imani ya watu. Morality guides behavior and choices in daily life. Morality inaongoza behavior za watu, tabia za watu na chaguzi ya vitu katika maisha ya kila siku. Simple definition anasema morality is equal to belief about right and wrong. Ni masuala yanayohusiana na amani, kuhusiana na kitu cha sawa na kitu ambacho cha makosa. Example, don't steal, help people in need, wasaidie wenye kuhitaji, usiibe, tell the truth, eleza watu ukweli. Sasa definition ya ethics, sababu nazidefine hizi vitu ndio ili mje kuona kwamba wanaosema Watanzania wanakosea, hawajafuata demokrasi kama vile Kenya. Kenya wako mbali, hiyo demokrasi ya Kenya inafuata katiba yao. Hiyo ndio kitu watu wanatakiwa wajue. Hiyo demokrasi ya Kenya imejengwa kwa misingi ya katiba ya Kenya, na sisi demokrasia yetu hivyo hivyo imejengwa kwa misingi ya katiba, constitution ya Tanzania. Ethics anasemaje? Ethics is rational, ni kitu ambacho unatumia akili, kinataka utumie ufahamu, ni critical, unafikiria kwa kina, unakosoa, and structured, ina form ambayo iko maalum, inatambulika. It analyzes moral rules, inachambua masuala ya kanuni za kitu kizuri na kibaya, right na wrong, to decide whether they are responsible, reasonable. Inaamua kusema kwamba inaingia akilini, justified, inaweza kukubalika kutumika, au universal, je, inakubalika kwa watu wote. Ethics is used in professional field. Ethics mara nyingi utatumia kwenye field maalum kama vile medicine, business na law. Yani kuna business ethics, yeah, yani zile do's and don't katika business, mambo unaoruhusiwa kufanya au kutofanya kwenye biashara, na katika sheria mambo unayokatazwa kufanya na mambo unaoruhusiwa kufanya, na katika medicine, kwa mfano katika masuala ya madawa, ethics katika medicine, usiuze madawa yaliyo expire, hizo ni ethics. Unaona, inaingia pia morality kwenye usitoe secret ya mgonjwa. Kama mgonjwa amekwambia nakwambia kitu langu naumwa hivi, usiambie hata familia yangu, ku protect ile secret ya mgonjwa, madhaifu ya mgonjwa. Ehe, umpe hope mgonjwa, sio unamkatisha tamaa. Umtibu mgonjwa wakati unaona anataka kufa, hata kama amekwambia hela inakuja baada ya 1 hour, usisimamishe matibabu, utakiwa umtibu. Ndio kuna discussion inakuja, dokta amefungua hospitali kwa kupata profit, is not charitable organization. Mteja akija akasema sikutibu kwa sababu hujatoa pesa. Sasa pale Unaanza kumanalyze yule mgonjwa katika field tatu ama nne, katika sheria, sheria inasemaje, katika morality na ethics. Anaweza akawa yuko right katika morality, katika nani, kwamba mimi nimefungua hii kwa kufanya profit oriented na sijafungua kama charity organization, kwa hiyo nimekataa kumtibu kwa sababu hajatoa pesa. Akawa yuko right kwa upande labda wa sheria pengine, lakini kwenye morality na ethics anakuwa yuko wrong, amekiuka ile ubinadamu. Ndio nasema simple definition, ethics, study of moral principles, ni kitu inahusiana na kusoma mambo ya tabia, kanuni za tabia and how we should live, na vipi tunatakiwa tuishi. Asking whether lying is ever justified. Kwa mfano wanauliza kwamba hivi unaweza kuongea uongo, uongo kuna mahali inakubalika. Evaluating whether an action harms or benefits society. Unachambua, unakagua mambo, je, hii inaweza kufaidisha jamii ama inaweza kuleta madhara? Determining what responsibilities doctors owe their patient. Inaangalia ni majukumu gani madaktari wanayo kwa wagonjwa wao. Sio kila saa tu ni hela hela, sometimes unaweza ukatumia ubinadamu. Sasa relationship between morality and ethics, tunasema morality ethics, anasema ni personal or cultural belief, ni masuala ya watu binafsi ama mila za watu ama tamaduni za watu kuhusiana na right, mambo ya sawa na wrong, makosa. Systemic philosophical study of morality, practice behavior, theoretical analysis can be emotional or distinctive, logical reason based on what I think is right and why shall this be right. Kwamba wewe unataka kuangalia nini ni sawa ni si sawa. In short, morality, what people believe, kuhusiana na mambo ya imani. Ethics, the study and justification of those belief. Unaposema kitu fulani ni kibaya, kwa nini ni mbaya? Na unaleta jinsi ya kujustify hoja yako kwamba ni sawa. Kitu fulani ni nzuri, kwa nini ni nzuri? Kwa mfano Qur'an imesema uhilla lakum tayyibat wa hurrima alaykum alkhaba'ith, tumewaharamishieni vitu vyote ambavyo, tumewahalalishieni vitu vyote ambavyo ni vizuri. Kwa nini mambo yamekuwa mazuri? Ni justified kwamba ni mambo mazuri ndio yamekuwa halali. Kwa nini haya yamekuwa mabaya, yamekuwa haramu, forbidden? Kwa sababu ni justified kwamba yana madhara, yana evil, yana dhuru. Sasa hapa kwenye type of ethics ndo kuna normative ethics, what should we do? Anasema this is a branch provide rules, principle and theory of determining right and wrong. Hii kazi yake ni kuangalia mambo ya sawa, makosa na mambo yalikuwa sawa. Deontological ethics, study based on action that are right, they follow rules. Huyo ni Kant amesema. Consequentialism, rightness depend on result or consequence. Right, mambo ya sawa ama makosa yanategemeana na matokeo. Hawa ni utilitarianism, kwamba kitu kishatokea ndo tunasema ni mbaya ama nzuri, result kishatokea ndo tutajudge. Virtue ethics ni focus on moral character and virtues. Huyo ni Aristotle amesema. Sasa meta ethics, what does right even mean? Unaposema kitu ni right, what do you mean? Anasema hii ina study, ni branch inaodili na mambo ya nature, mambo ya asili, origin, vitu vimetokea wapi, Mungu ametokea wapi, sijui nini imetokea wapi, and meaning of ethical concepts, na meaning ya hizo ethics beliefs. Question in metaphysics, what does good or bad mean? Unasema kitu ni kibaya unamaanisha nini? Kitu ni kizuri unamaanisha nini? Are moral truth universal or cultural? Moral, haya mambo ya belief na behavior na tabia na uzuri na ubaya ni universal ama cultural? Kwa hiyo hii mada unaona sasa nilivyoileta, hawa wanaotuzungumzia tufuate kama wanavyotaka Kenya, ndo tunawauliza hayo mambo yenu mazuri ya Kenya ni universal? Ikiwa si universal itakuwa ni relativity, yani ina relate na community yenu. Kama ina relate na community yenu, mkome, msiingilie mambo ya Tanzania, sheria ya Tanzania hatufanani. Yani ndio point ya hii mada nikuileta hapa. Do morality value exists independently? Je, morals Inazingatia vitu ambavyo ni vizuri kuwepo peke yake, or are they human creations, ama ni katika maumbile ya wanadamu? Ndio hiyo sasa. Alafu mwisho kabisa, hizi zote ni types za hizo descriptive ethics, professional ethics, medical ethics, Indian summary na kuna summary. Ndio hii sasa types of ethics. Ethical universality. Ethical universality, also called universalism, the belief that some moral principle apply to all people. Kama sheria yetu na ya Kenya na ya Marekani ni sawa ama dunia nzima ni sawa, tungefuata hii formula ya ethical universality, Kenya wangekuwa wana right kuingilia politics ya Tanzania na kutukosoa. Unaona? Anasema apply to all people, inaingia kwa watu wote, all culture, tamaduni, mila zote, all times, muda wote, regardless of the difference in society, religion or personal preference, bila kuzingatia tofauti ya jamii, dini na matakwa ya watu. Key ideas, they are universal moral values shared by all humans, ambazo ni chache by the way. Hizo morals value, mambo mazuri ya kitabia na kibehavior ambazo zinakubalika kwa watu wote dunia nzima ni chache. Anasema right and wrong do not depend on culture or situation. Kitu ambayo ni nzuri na mbaya hazitegemeani katika na tamaduni. Moral truth are objectives. True for everyone. Wao wanasema hivyo kwamba kitu ambayo ni moral, kitu ya akhlaq, ya tabia njema ni nzuri kwa watu wote. Killing innocent people is wrong. Torture is morality unacceptable. Stealing without necessity is wrong. Kuiba bila kuwa na umuhimu wa kuiba, yani kuna ulazima, ni wrong. Justice and fairness are moral obligation. Hali na usawa ni masuala ya moral, wajibu wa moral, yani tabia njema. Human rights, UN Declaration, hizi wamesema haya, international law na religion ethics. Ina strengths na weakness, sitaki kuzungumza hayo. Ethical relativity, moral relativism. Anasema ethical relativity is the belief that morality depends on culture, society, individual perspective. Hii ndio point sasa. Sheria ya Tanzania na ya Kenya, their relativity. Hii sheria yetu ni kwa Tanzania, haya sawa na wrong kwetu sisi iwe sawa na Kenya. Unaona, ndo anasema ethical relativity ni masuala ya imani that morality depend on culture. Morality, mambo ya mazuri haya na mabaya na nini, right na wrong, zinategemea na mila, jamii na mtazamo wa mtu binafsi, individual perspective. What is right in one culture may be wrong in another. Kitu ambayo ni sawa kwenye tamaduni yako inaweza ikawa ni si sawa kwenye tamaduni nyingine. No single moral standard is valid for everyone. Hakuna single moral standard, yaani ile nani, tabia njema ama behavior ilikuwa nzuri ni kwa watu wote, hakuna. Moral are shaped by history, inakuwa hizi morality zinatengenezwa na historia, tradition, tamaduni, language, lugha, religion, dini na social norms, na mambo yale ya kijamii ya kawaida. Different society can have different but valid for them moral rules. Jamii zinaweza zikawa zinatofautiana katika morals, lakini zile kanuni wanazingatia. Example, eating certain animal allowed some culture, forbidden in others. Kwenu nguruwe ni haramu, kwa watu wengine nguruwe ni kitoweo, kwa Wachina ni chakula kizuri sana. Sasa hizi zote sitaki kumaliza huku kote, mada yangu inasimamia hapa kwamba tusiingizwe kwenye mkumbo wa mtu kukuambia nchi yetu tunafanya hivi, sisi Wakenya tuko mbali sana kwenye demokrasi. Sawa, mlitangulia, mlirekebisha nani, tusubirini na sisi tukifika tutarekebisha, tutafika huko, lakini kwa sasa hivi msitulazimishe. Huwezi kutuamsha asubuhi utuambie tufuate sheria ya Kenya. Kwa hiyo kwa hapa naishia kwa kumaliza kwa kusema reconciliation. Mungu anasema ukitaka watu kufanya amani, basi wapeni amani.
Sasa sijui ni katika dini hizi mbili nani wanakataa kufanya reconciliation, kukataa amani, na ile nadharia ya kwamba inaanza haki alafu inafuata amani, kwa watu wameshauawa. Kwa hiyo nadharia ya pili ndio ina nguvu sasa. Ikiwa kuna machafuko, amani ndio inakuwa ya kwanza, right inakuwa ya pili. Ikiwa katika hali ya amani, right inakuwa ya kwanza, amani inakuwa inafuata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa hapa tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.